Au ulimpenda mkiwa mna umri wa miaka 16. Wakikuwa na kufika miaka 23, anaona ni vizuri zaidi, mwisho anaachana na mchumba wake ambaye ametoka naye mbali. Umri sahihi kwa mwanaume kutulia ni kuanzia miaka 22. So usione kwa nini unaachana, cause umri ni tatizo. Kama hujakuwa vizuri, acha hizo. Wazuri wapo na mahandsome wapo, unawahi nini? Kipi kilikuvutia na mlianzishaje mahusiano? Unakuta watu wakati wanaanza walikuwa wanapendana sana, simu kila dakika, kutembeleana kila mara, wameshikana mikono kama kumbikumbi. Leo usipomshika mkono lazima jiulize kwa nini. Usipopokea simu lazima jiulize kwa nini. Usipotembea naye barabarani lazima jiulize kwa nini. So usiigize tabia kuwa wewe ni mwema sana. Onesha tabia yako halisi ili mtu akujue mapema. Kuigiza tabia mpaka lini? Ndio hapo mwisho mtu akigundua na kuacha. Ulipendelea kuhonga sana, endelea kuhonga, si ulimdekeza? Na kama hutotoa jua wengine watahonga, maana ndio ulimdekeza hivyo. Umbali na mpenzi wako. Hapa ndio penye tatizo kwa macho ya kinifu. Huko Mwanza jamaa yuko Peramiho Songea. Siwakatazi, siwakatishi tamaa, ila kuna mtu alishawahi sema ni Waafrika wachache sana wanaweza far love, yaani mapenzi ya mbali. Kwa hiyo kama unataka kuoa hakikisha upo karibu na mpenzi wako, au kama upo mbali basi mtembelee kila mara, la sivyo ujue tu mambo yataharibika. Ukikaa na mtu karibu kwa muda mrefu, hata kama ni rafiki tu, unajikuta kuna kaupendo fulani ambao mwisho wa siku unaleta mapenzi. So ukiwa mbali ndio hivyo tena. Muombe Mungu mwema na kuwa na imani naye, hakikisha subira ndio ushindi. Matumizi ya simu na mitandao ya kijamii. Hapa pameleta kizaazaa kwa watu wengi. Je, huwa unaichunguza simu ya mpenzi au mchumba wako? Je, unafuatilia posti maybe Insta, WhatsApp, Facebook na kadhalika? Kama jibu ni ndio, basi upo hatarini, na kama jibu hapana, basi uko salama, ila si salmini. Simu zinadanganya sana watu. Yaani unaongea naye saa 2 anakuambia baby nimechoka na lala mwa. Nenda FB online, WhatsApp online, Insta ndo anaposti saa 7 usiku. Hilo jipu jua tu yupo anayemweka online, ndio maana akakwambia analala. Usijidanganye, simaanishi ukavuruge uhusiano kwa kuwa online mpaka saa 8, ila kuwa makini, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Tabia za kuiga. Wengi sana wanalia baada ya kuachana na wapenzi wao waliowapenda kwa dhati, kisa wameiga na kujikuta katika hali ngumu. Kwa nini uige kisa fulani kasema hiki au kufanya hiki? Kuwa na wapenzi wengi sio kitu na wala sio ustaarabu kabisa. Sasa utasikia na kuwaje naye mmoja akiniacha je? Hapo mimi sina jibu, ila tuache kuiga tabia fulani zitakazopelekea kuvunjika uhusiano. Cha kuongezea na ushauri kwa vijana. Vijana wengi sasa hivi haswa wanawake huwa hawako tayari kutoka na mtu akiwa bado hajatimiza ndoto zake. Wengi hutamani mtu ambaye ameshakuwa na gari, nyumba kubwa, kila kitu. Lakini kule wanakoenda hawapati mapenzi ya kweli, kwa sababu yule ambaye ana vitu vyote kuna mtu alimchagua na akaspendi naye. So wao wanakwenda kuwa kama spare tire, na mwisho wa siku hawapati mapenzi ya kweli na kuishia kulia. Kwa nini usimpende mmoja hata kama hana kitu na kwenda naye moja kwa moja kwenye safari ya maendeleo? Hakikisha unampenda mtu kweli, kwa sababu mapenzi si pesa wala si mali. Ukipenda mtu ambaye ameshatimiza kila kitu, basi kwako atafanya kama nyongeza tu. Asante. Kivuli cha Penzi.